Karibu sana siku ya leo, tufungue kurasa. Tumekuwa ni vinara kila siku, tunakuletea makala mbalimbali ambazo zinakufanya uweze kuyafahamu mambo mengi sana duniani. Mpira wa miguu ni moja kati ya mchezo unaopendwa sana ulimwenguni, lakini kipindi mchezo huu ukiwa unaendelea, kuna baadhi ya maajabu yamewahi kujitokeza uwanjani. Na hayo ndiyo siku ya leo tunagonga nyundo na tunaenda kuyatazama kiundani zaidi. Hizo siku zilikuwaje? Hayo maajabu yalitokeaje? Nani msababishi? Duniani ama kweli kuna mengi. Halafu pia kumbuka ushirikina upo. Karibu sana, amini katika imani yako. Hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mambo matano ya ajabu yaliyosababisha mechi kusimama kipindi ambacho mpira wa miguu ulikuwa unaendelea kulindima katika zile dakika 90 za uwanjani. Mpira wa miguu una mambo mengi, tena mengi sana. Mara nyingine unaweza ukashangazwa zaidi na mambo ya ajabu yanayotokea viwanjani na hata kulazimika mechi kusimama kwa muda ili kupisha mambo hayo ya ajabu yaliyowahi kutokea. Sasa mara nyingi mambo haya yanatokea wachezaji wakiwa wanapambana kwa udi na uvumba kuzitafutia ushindi timu zao. Jambo lisilotegemewa linaweza likatokea na kuacha wachezaji wameduaa na mechi kusimama kwa muda. Leo nimekuandalia listi ya mambo matano yasiyo ya kawaida yaliyosababisha mechi kusimama kwa muda uwanjani. Karibu sana. Jambo la tano ni ndege zisizo na rubani ama drone. Mwezi wa 10 mwaka 2015, katika mechi ya kufuzu kushiriki michuano ya Euro kati ya Serbia na Albania, mechi ililazimika kusimama kwa muda kabla ya half time katika dakika ya 41 ya mchezo huo. Kitu kisichotegemewa kutoka angani kilishuka na huku kikiwaacha mdomo wazi wachezaji na mashabiki pia. Mwanzo ilidhaniwa kuwa ni ndege wa porini, lakini hakuwa ni ndege wa porini, isipokuwa ilikuwa ni droni iliyokuwa imefungwa bendera ya taifa ya Albania. Hali hiyo iliamsha hisia kali kati ya nchi hizo mbili kutokana na maelewano yao ya kisiasa kutokuwa sio mazuri. Kitendo hicho kilipelekea UEFA kuzichunguza nchi hizo mbili, kwani kitendo hicho kilitafsiriwa kama ni kuleta siasa katika mpira. Ndiyo. Lakini nambari 4, paka mweusi alitokea uwanjani. Kuna wanaoamini kuwa paka mweusi ni ishara ya bahati mbaya katika jamii. Katika mechi kati ya Heracles na FC Groningen alitokea paka uwanjani na refa alilazimika kusimamisha mchezo hadi paka huyo aweze kuondoka. Alifukuzwa na baadaye alikamatwa na kutolewa nje ya uwanja. Tukio hili lilishangaza wengi kutokana na watu kuwahusisha paka wa aina hiyo na imani za kishirikina. Mimi siku moja nikiwa Mbeya, hivyo hivyo alitokea paka uwanjani. Yule paka hawakumkamata kusema wamtoe nje, walimpiga huyo paka hadi alilia kama ndege. We chezea watu wa Mbeya, acha masiara wewe. Lakini nambari 3 ni selfie. Moja kati ya mambo ya kushangaza katika mpira wa miguu ni tukio lililotokea katika uwanja wa Tottenham Hotspur unaojulikana kama White Hart Lane. Tukio hilo la aina yake lilitokea katika mechi ya UEFA Europa League kati ya Spurs na Partizan Belgrade. Mchezo ulisimamishwa baada ya mashabiki watatu kuingia uwanjani, kila mmoja akikimbilia upande wake. Walivamia uwanja wakiwa wamevaa shati zilizoandikwa Bass Buds, ambapo ilikuwa ni kampuni inayojulikana kwa kutengeneza headphone. Mashabiki wote watatu waliingia uwanjani na kwenda waliposimama wachezaji watatu wa Tottenham na kuanza kupiga hizo selfie, lakini waliondoshwa na walinzi uwanjani. Hapo tukio hilo lilipoteza takriban dakika 10 za mchezo na mchezo uliweza kusimama. Nambari 2 ni kijana mdogo wa kiume. Hili tukio la mtoto kuingia uwanjani lilitokea mwaka 1970 katika uwanja wa Manchester United Old Trafford. Ilikuwa ni wakati ambapo krosi imepigwa kutoka upande wa kulia mwa uwanja na kupigwa kichwa. Kijana mmoja alitokea uwanjani Na kupiga shuti kali sana. Licha ya kuwa hakulenga lango la kufunga goli, lakini tukio hilo limekuwa ni kituko kikali sana kuwahi kutokea katika mpira wa miguu duniani. Tukio kama hilo lilitokea pia hivi karibuni nchini South Africa, Brazili iliposhinda magoli 5-0, ambapo kijana mdogo aliingia uwanjani, lakini ilikuwa tofauti na huyo kijana wa mwanzo. Yeye alifurahiwa na wachezaji na kunyanyuliwa juu juu. Bana we. Tukio lingine ni kuhusu kuku. Huko Ureno, kuku aliingia uwanjani wakati wa Benfica wakicheza na wapinzani wao wakubwa FC Porto. Mechi ilibidi isimame ili kuku huyo aweze kuondolewa. Palitokea patashika kubwa sana. Walinzi wa hapo uwanjani walikimbiza kuku huyo, walifukuza sana kuku huyo, walikimbiza huku na huko, lakini wapi, hawakumkamata. Ikabidi mashabiki waambiwe kuwa atakayeweza kumshika kuku huyo basi angepewa zawadi, ndipo vurugu zikaongezeka. Mechi hiyo ilimalizika kwa Benfica kupokea kichapo cha magoli 5-0 dhidi ya FC Porto. Na hayo ni baadhi tu ya maajabu yaliyowahi kutokea katika mpira wa miguu duniani kipindi ambacho mechi ilipokuwa inaendelea katika zile dakika 90 za mchezo wa mpira wa miguu duniani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Niambie, nini tukio la ajabu ambalo unalikumbuka limewahi kutokea katika soka? Karibu sana.